وقضى فأبرم. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه Walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Waislamu, ilikuwa leo nina fikra, ni siku nyingi sana hatujazungumzia katika msikiti huu mambo ya ndoa, siku nyingi, na hili ni darsa muhimu sana. Na ndoa, watu huhoji, mbona wanasema sana wasemaji kuhusiana na ndoa? Hata mwenyewe Maulana Jalla Jal kaisema sana ndoa, tena kaita kwa majina mengi sana. Kaita hiyo hiyo ndo nusu ya dini, kaita hiyo hiyo ndo nguo, kaita hiyo hiyo shamba, ndoa. Nilikuwa nataka nielezee research za wanawazuoni. Kuna mambo kama matano wameyataja yamo ndani ya ndoa. Nikupa chumvi kidogo, pia walisema mara nyingi Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamke akiwa katika juti mutahaidha, kuna siku maalum anaonesha ule ujanajike wake, hata awe ni mwema kiasi gani. Na Mtume asema kam kamilu min arrijal siwa nisaa arba, wengi katika wanaume wamekamilika wengi, lakini wanawake wengi hawajakamilika, labda wanawake wanne tu. Ala rasihim Asiyatu binti Muzahib mraata Firaun. Wa mwanzo ni Asia binti wa mzee Muzahib, mke wa Firaun. Huyu alikuwa ana ukamilifu kama mwanaume. Wa pili ni Maryam bintu Imran, umma Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni Mama Maryam. Mama Maryam ana ukamilifu mkubwa, na Mtume alithibitisha pale Mola wake alipomwambia Salma shita tu'ta, unataka nini nikupe? Asema cha kunipa kishapewa mwingine. Huyo Isa na mama yake Maryam umewakinga na shetani. Watu wote tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini Isa na Maryam hawana haja kusema maneno hayo. Ma ja'alta bainahuma lishaitani sabilan wala waliya, hukuwatengenezea shetani wa kuwaingia. Na wakati inna shaitan yajri majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa ya damu, lakini sio kwa wawili hao. Hili ni jambo kubwa ya Rabbi, na zaidi ya hayo mengi amekamilika nayo Maryam. Ya Maryam usjudi waqnuti ma'al kanitin, usujudu alafu unyenyekee pamoja na wenye kunyenyekea. Amejuzishwa kuswali hata misikitini Baitul Maqdis, kwa sababu pia shari za kuwa katika kalenda za mwezi ametaharika, amekamilika. Watatu ni Sayyidatna Khadija al-Kubra, Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad.
Ana ukamilifu wa hali ya juu. Na hapa Mtume alifika hapa, alipata sakan. Wa azwajuhu sallallahu alayhi wasallam 11 mraa la khilaf, wakeze Mtume ni 11, hakuna ikhtilafu, wanachuoni wote wamekubali wakeze ni 11. Situm min Quraishin, katika hao sita ni Makuraishi wenzi wake kabila tukufu. Wa arba'u arabiyatin, na wanne ni Waarabu tu, makabila mengine. Wa wahidatun min bani Israil sibti Harun, na mmoja ametokea huko Bani Israili huko alikotokea, na huyu ni mjukuu wa Saina Harun, na huyu ni Safiya binti Huyai, mjukuu wa Saina Harun. Mtume alioa huko. Katika hawa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja ndo ameitwa atakuwa na nyumba maalum na mumewe, ni Khadija binti Khuwailid. Ni pale Jibril alipokuja kumwambia Mtume, la tahzan ala Khadija, la tahzan wala tahin, usinyongee kwa kuondoka Khadija. Inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab baitun min qasab. Khadija yupo katika jumba la lulu peponi, yupo sehemu haina mashaka. Kwa nini unasikitika kwa ajili ya Khadija? Huyu amekamilika sana huyu, na kukamilika kwake na Mwenyezi Mungu pia alimpa na salamu. Ni Jibrili alimjia Mtume ambia, sikiliza Muhammad, nenda kamwambia mkeo Khadija, inna Allaha yukri'uha salam, Mwenyezi Mungu anamwambia peace be upon you, kampe hizo salamu. Na Mtume akaja kwa mkewe ambia, ya Khadijata inna Allaha yukri'uki salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Anauliza, ya Rasulallah, laqad sammani Khadija, kantaja au katajataja tu waumini wape salamu. Laqad sammani, kanitaja. Sasa wewe unashangaa kwani Mungu hakujui jina lako? Laqad sammaki Khadija binti Khuwailid, amekutaja. Akashukuru sana, akasema Allahu huwa salam wa ala Jibril alayhi salatu wassalam. Mungu siwezi kumrejeshea salamu kwa sababu salamu ndio jina lake, ila ni kheri, na kheri hii mfikie Nabii Allah Sayyidina Jibril. Huyu amekamilika. Na wa mwisho aliokamilika sana ni Fatima Zahra, binti yake Mtume Muhammad. Ana kheri nyingi mwanamke huyu. Hao wengine waliobakia wana mapungufu makubwa sana. Haipiti mwezi, akikaribia kuingia katika zile siku zake, anaanza kuwa mkorofi automatically, anabadilika tu. Hata hao mawalia waliopita kina Saida Aisha, mara nyingine wakibadilika, Zainabu bintu Jahshin wakaleta vita na mumewe, akaachwa akaenda kwa Mtume, lakini mambo ndo hayo hayo. Juwairia, naam, Juwairia siku moja Mwenyezi Mungu amemjalia na wanyama wengi, naam. Mtume akasema Safia hana mnyama, mnyama wake mbovu, kaumia mguu, mwazime mke mwenzio ngamia mmoja, twende safari, alafu inshallah namwombea mimi mumewe. Mtume anamfanyia murawida, anamtongoza Juwairia. Si tunasoma kutoka kwa watu hawa, mpe mnyama aende. Safia nimesema ametokea Banu Israili, katika wajukuu wa Saina Harun kaka yake Musa. Juwairia akasema maneno makubwa, ngamia wangu apande huyo Yahudi yako huyo. Na sisi tunajua Mayahudi ni watu wa wapi? Watu wa motoni. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnasara, alikuwa mila yake ni Muislamu, na wakeze mtume wote ni Waislamu. Akasema ngamia wangu hapandwi na Yahudi yako. Unamwita mke mwenzio Yahudi, ni yale maneno tu ya wanawake. Mtume alihamaki, kwa hakika alimnyima mpaka zamu, mara nyingine akiwaadabisha. Sasa Waislamu, wanawachuoni wanasema kuna kipindi mwanamke anakuwa tabia yake anakasirika hovyo, lakini jambo la pili baya zaidi, huwa Mungu alivyomuumba huwa ni mwepesi wa kuelewa vitu vibaya. Unazungumza jambo katika mazingira ya furaha au pengine kwa utani, akalitafsiri anavyotaka. Yani haya ni maumbile yake total, ndo Mungu kaomba hivyo wanawake. Sasa wanawachuoni wanasema usimgombeze, kwa sababu ukimgombeza mkeo, ukimjia juu na yeye akaja juu, kwa sababu mwanamke hatakiwi kupiga kelele, kujabizana na mume wake, kwa sababu wako wanawake wana tabia hiyo, anamfokea mume. Katika mazingira ya saikolojia wanasema wataalamu, mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Kuna wanawake hakuambii vizuri, maneno makali, uelewi. Unajua unamjahidina mjahidina tu, ukishasikia hivyo sabilillahi zako basi una hata akili vizuri. Ni kweli, lakini haelewi somo kwa kufokewa, kwa sababu ukimfokea, ukimsema mwanaume mara nyingi huwa hakujibu, isipokuwa atakujibu katika action, afaal, kivitendo zaidi. Bahati mbaya hawasemi ulinifokea, usi ulinisema, hata hasemi, ila sikilizia katika vitendo baadaye. Baba fulani, naam, ada za shule za watoto sina hela, mambo mabaya, action hiyo. Anarudi saa 5 usiku, kwani unarudi saa hizi? Kulikuwa kuna fikra inaendelea msikitini markazi kule, ndio maana nikachelewa. Hakuambii ulinifokea, hakuambii. Si kheri ya wewe Muislamu. Akiwa hana kheri ndo anapata upenyo wa kuingia baya ba kule anaingia, sema acha ninywe mpaka ninavyotaka nimkomeshe yule mwanamke, ana mdomo sana, na pengine akaingia kwenye uzinifu. Hakuambii ulinifokea, kwa sababu mwanamke anayepiga kelele ovyo kwa mumewe ni sasa sana yule mdudu kama nzi yule, akawa anapiga makelele hapa sikioni, unajisikiaje? Kama usukume hizi. Basi pia hakuna raha mwanamke mwenye kero, na huyu anaitwa atharthar, kathirul kalam, mwenye mdomo sana. Mwanamke afaifai kuwa na huu. Mwanamke afungue masikio, afunge mdomo wake, amsikilize mume wake. Hilo halipo hivyo. Hili ni kosa moja kubwa sana. Sasa ukimuona mkeo ni tharthar, wamo tharthar, mutatharthirun. Ukiona mwanamke mwenye mdomo, saikolojia inakuambia usijibizane naye, kwa sababu ukijibishana naye yule mkeo, mnagawana majukumu, mnagawana utawala, mnagawana kile cheo chako. Tizama, hata kama una mtoto wako wa kiume, penginepo anaanza kuvuta masigareti, mabange, alafu anakuja anakuakia, we mzee uelewe mimi nakwambia hivi, alafu wewe ukanyamaza ukamsikiliza, kisha baadaye ukaondoka. Baadaye anakufuata yule mzee, nisamehe bwana, yaishe. Lakini pale pale akipayuka mtoto, nawe ukipayuka, hata mimi nitakutia kofi. Sio utie kofi, utakuwa unanionea bwana. Pale mnagawana majukumu ya uongozi. Sasa kama hutaki kugawana majukumu na mkeo, akija juu wewe nyamaza, lakini akija juu na wewe unakuja juu, siku nyingine linaingia tusi, anajua tunabwatizana, lakini atajifunza, kila nikimjia juu ananyamaza, anakusudia nini huyu? Kwani kunipiga hawezi? Kunijibu hawezi?
Ndo dharau, umenyamaza kimya. Ah, si dharau, ndo nakusikiliza we, sema umalize. Ukishamaliza, haya, asante, ushasema, unaondoka zako. Hii ni chachu, nilikuwa nataka nizungumzie jambo hilo, lakini kwa bahati mbaya silizungumzii kwa sababu wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila sehemu kuna mazungumzo yake maalum. Ili inshallah tutalizungumzia wiki ijayo, lakini kwa sababu tuko masiku matukufu sana, masiku ya hija, sio vyema bila kuelezea utukufu au fadhila au kheri zinazopatikana katika masiku haya, au kama si kuelezea fadhila zake, basi angalau tuielezee hija asilia yake ilikuwaje, hija ni nini? Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupeleke Makkah Mukarrama insha Allah. Nguzo ya hija ni nguzo kubwa sana, kwa sababu nguzo ya hija yujami arkani lislam kul, ni nguzo ambayo inakusanya zile nguzo za Kiislamu zote. Kwa sababu ukiwa katika ibada ya hija utasali, utatamka shahada, utafunga, utatoa zaka pale. Kwa hiyo nguzo moja, lakini inakusanya mambo mengi sana. Muasisi mkubwa Nabii Allah Ibrahim, ndio maana tulizisoma aya zinazohusiana naye. Kifupi, yuko bwana mmoja anaitwa Haizan alayhi laana. Awwal man sanaa manjanik kana Haizan. Huyu bwana anaitwa Haizan ni mtu wa mwanzo katika historia kutengeza chombo kinaitwa manjaniq. Manjaniq ni chombo ambacho una uwezo ukaingiza jiwe ndani, kisha ukilizungusha japo ni kubwa likatupwa mbali. Sasa huyu hakutengeneza kwa ajili ya jiwe, alitengeneza kwa ajili ya kutupwa Nabii Allah Ibrahim katika moto. Idea ametoa huyu ya manjaniq, akaitengeza. Ibrahim Khalilullah akaingizwa, akatupwa. Wakati anatupwa kwenda katika ule moto, Mwenyezi Mungu alitoa tamko, ya nar, ewe moto, anayekuja huyo laisa laka birizqik au laisa birizqik, sio chakula cha kutafuna tafuna, huyo ni Ibrahim kipenzi changu. Watakhadha Allahu Ibrahim khalilahu, kipenzi huyo. Sasa ninachokuomba uwe kwake yeye huyo kipenzi, bardan, A baridi, B wa salaman, na amani, C ala Ibrahim, makhsusi kwa ajili ya Ibrahim. Angalia fasiri ya Qur'ani ilivyo, moto kuwa baridi, kuwa bardan. Mufassiruna wanasema Mwenyezi Mungu angeishia pale pale bardan, ingekuwa baridi mutashaddid, kali mpaka ingemmaliza. Akaongeza jambo la pili, wasalaman, na amani. Ile baridi ikawa mukayaf, air condition kama IC. Na angeishia pale Mwenyezi Mungu, basi moto wote dunia nzima ungekuwa ni baridi na salama. Lakini akaongezea kwa istiala ala Ibrahim, wa Ibrahim peke yake tu. Sisi wengine ukiingiza mkono utajua tena habari yake, kwa sababu ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Akatoswa ndani ya moto Ibrahim ayaman, masiku mengi sana. Moto ulivyoisha, mtu mmoja katika dirisha la nyumba yake akachungulia kule kwenye moto kinachoendelea, akakuta moto umezima. Fayajidu rajulan yajlis ala alkursiyi murtahan rijlan ala rijli mutanaima, akampata mtu mmoja amekaa kwenye kiti, Tena amekunja nne kwa raha ya hali ya juu. Akauliza, yule alokaa kwenye kigoda kile ni nani? Na moto wote tuliowasha? Wanafika pale wanamkuta ni Ibrahim nabii Allah. Sasa ule moto wote tuliokoka siku zote hakuungua? Na kama hakuungua, asomwamini huyu ni mtume wa Allah, anasubiri nini? Fa amana lahu Lut, akaamini Nabii Allahi Luti peke yake. Alikuwa ni miongoni mwa wafuasi ambao wakimfuata Ibrahim kabla yeye kuwa mtume. Ibrahim akaamua kuhama, ilikuwa nchi ya Babili, akamwacha Namrud bin Kanaan, akaja nchi ya Syria katika mji unaitwa Harran. Alipokuja pale Harran akakuta watu yaabuduna kawakib, kule walikuwa wakiabudia sanamu, hapa akakuta wanaabudia nyota. Aliwapa darsa, hawakuwa muamini, ikabidi ahame tena. Akatoka Syria, Harran, Sham, akaingia mpaka nchi ya Egypt, Masr. Lakini wakati anaingia Masr, kana mutazawij bisara alaiha salam, alitoka akiwa amemuoa mwanamke mama yetu Sara, aliingia naye pale Masr. Na sifa ya Sara alaiha salam ni ajmalu mraa, ni katika wanawake warembo duniani. Wanawake warembo wa Islamu ni Hawa umm al-bashar, ni mama Hawa mkewe Nabii Allah Ibrahim. Huyu alikuwa ni mzuri, hakuna kikomo na hatopatikana mzuri kama yeye, akifuatiwa na mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim, alikuwa ni mzuri sana. Mama Hawa alikuwa ni mzuri, ni mrembo, mwenye kuvutia sana. Kama tunavyoona kwa wanaume, mzuri kuliko wote kwa wanaume na Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam. Naam, hata Nabii Allahi Yusuf haoni ndani kwa uzuri wa babake Adam. Na Mtume aliyasema alipofika mbingu ya tatu, fa idha bi Yusufa, mnanisikia? Mnasikia? Fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana shatra aljamala nisfu aljamala. Nilimkuta Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Yani huu uzuri ulikuwa ni kitu kamili kama tunda. Mwenyezi Mungu akaukata mara mbili, nusu akampa Yusufu peke yake, nusu iliyobakia ndo sote tukagawana. Lakini ule ukamilifu wa uzuri alikuwa nao Adam alayhi salatu wassalam. Na kwa nini asiwe mzuri na katika umbwa kwa mikono yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri. Na Mtume na Yusufu nani zaidi? Kila mmoja ana uzuri wake. Kana jamalu Yusufu fitnatun, kana jamalu Muhammadun hibatun. Uzuri wa Nabii Allah Yusuf ni ile wanawake wakimuona wanajikwaa, wanafitinika, vitu kama hivyo. Lakini uzuri wa Mtume Muhammad wa ajabu. Ukimuona kama una stress, mawazo yote yanaisha. Ukimtizama sura yake, imani yako inapanda. Ukiwa una njaa unashiba. Mtume ni mzuri. Mtume anta badr wa anta shams, yeye ni jua na yeye ni mwezi, Mtume Muhammad. Na ni zaidi ya hivyo, akiingia Madina pale, watu wa Madina hawakuona mwanga wa jua, waliona nuru ya Mtume Muhammad, wakasema tala albadru alaina min thaniyatil wadaa, umechomoza mwezi. Kwa sababu aliingia saatu duha, Mchana. Kwa hiyo mwanga wa jua kwao ulipotea, ikabakia nuru ya Mtume Muhammad. Na Mtume zaidi ya hivyo, hinama wasafa Allahu al-qamar, Mwenyezi Mungu kile kipindi anausifu mwezi, aliusifu wa qamaran munira, qamaran munira, anwar. Hinama wasafa Allahu shams, kipindi analisifu jua, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna sirajan wahaja, sirajan wahaja, tukaifanya taa nyini yenye kutoa mwanga, jua hilo. Hinama wasafa habibihi Muhammad laqad jamaa baina wasifain liyaktamil jamal ala aljalal, akakusanya sifa zote mbili, sifa ya jua na sifa ya mwezi, zote akazipachika kwa Mtume Muhammad. Akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Wasirajan sifa ya jua, muniran sifa ya mwezi, zote kuwajalia kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na bado ashamsu yankhasif walqamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankasif wala yankhasif. Jua saa nyingine linashikwa shikwa, tunaingia msikitini tunasali. Mwezi saa nyingine unakamatwa, yuhbasul qamar, lakini nuru ya Mtume Muhammad hata haishikwi, haishikwi nuru ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume laqad faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin, kawapita mitume wote Mtume Muhammad. Khalqin, umbile, Mtume ana umbile bora. Mmoja asema wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Umeumbwa Mtume Muhammad mbora kama wewe hatujai kushuhudia, na mzuri kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila ila zile na kila aibu, utafikiri umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Yaani Mtume mpaka viungo vyake ni miujiza, subhanallah. Utafikiri ule mkono aliomba, nipe mkono huu, nipe bega hili, uso wake mpana, mwenye vifutefute. Hizi nywele zake Mtume nini zinaitwa? Hadbin wa hajibin, zote zikiwa zimegusana, alafu na nywele za kalamu Mtume. Adla aljabha tawila alqama wa sumra, alikuwa na manywele yale ya kushuka hivi Mtume Muhammad. Muda wote nywele zake utafikiri ametoka hammam, bafuni, alikuwa akivutia, na usiku uso wake uking'aa. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na kheri. Araqa, jasho yake ikinukia ajmal al-atur, perfume ya hali ya juu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akihitaji kujisaidia pahala na miti itakuja kumstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yanamu qalba bal yanamu ainah, moyo wake haujai kulala usingizi, macho yake tu ndo yanalala, lakini moyo wake uko hai Bwana Mtume Muhammad. Naam, Sara ni mzuri, ni mzuri sana Sayyida Sara. Ibrahimu wakati anaingia naye katika nchi ya Masri pale, hunaka Masri malikun jabbarun ghaniyun shahwaniyun ay shahwaniyin. Akakuta pale nchi ya Misri, Kairo hiyo, yuko mfalme dhalim mbaya, akidai uungu, lakini tabia yake mbaya alikuwa ni shahwaniyin. Shahwa ni mtu ambaye haoni mwanamke mzuri kapita mbele yake anamtaka yeye, imma kwa kumbaka au kufanya chochote. Na katoa oda, akipita mwanamke mzuri lazima mniletee hapa. Watu wengine watumia madaraka yao hivyo. Alipoingia pale Sara Na Ibrahim. Walinzi wakampelekea ripoti, wakaambia laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a ma ra'ayna ajmalu minha. Kaja mbaba mmoja sijui wa wapi yule, lakini kaingia na mwanamke huyo, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql, vile alivyo ukubali kama ni binadamu, mwanamke mzuri kweli kweli. Alivyoambiwa vile, uenda azimu kampanda kichwani, akasema ituni biha, mkamateni haraka sana, mleteni Ikulu, mimi nataka watu kama hao. Akamwambia la, tulimuona ameingia na mume wake, yule alokuwa naye atakuwa ni mume wake yule. Akasema sawa, isaluhu, hem nendeni mkamhoji. Fa in kana zawjun laha, ikiwa ni mumewe kweli, faqatuluhu, mpigeni shaba, muweni, mtafutieni kesi, afu leteni mrembo huyo. Mitume wapata mitihani, usione wewe tu ndo unatongozewa mkeo. Na somo la leo tu ndo hivyo. Pia nilikuwa nataka kuzungumza hizi simu hizi. Waislamu, simu hizi na mashekhe, sema mimi sio shekhe, mimi nabeba viatu vya mashekhe. Mashekhe ndo wana masimu makubwa makubwa, hata hili ndogo hili. Lakini hizi Mtume alizibashiri, satati fitnatun la tatruku baitun min buyuti al-arab illa la yadkhuluha ta'qid. Itakuja siku moja fitna haitoacha nyumba katika nyumba yoyote ile, awe Mwarabu awe nani, isipokuwa hiyo fitna mtaikuta imeshaingia ndani bila Yahudi. Wanawazuoni wanasema ndo hizi social media, ndo simu hizi, kwa sababu alisema sayati zamanun ala ummati, itakuja zama katika ummati wangu, katika dalili za kiyama zile 30 alizoorodhesha Mtume, miongoni mwao ni hili, na lishatokea. Simu hizi zinatumika vibaya, simu hizi zinaachisha ndoa, simu hizi zina dhulma ya hali ya juu. Wanawake mpaka leo wanaambiwa na wazazi wao, ili uishi vizuri na mumeo usipekue pekue simu yake. Sio mume akitoa mguu hapa na wewe unatia hapo hapo, usimchunguze. Ukimchunguza hamtoelewana, na hili ni kweli. Atachati mpaka usiku mkubwa, na hiyo simu ukiugusa, ukigusa, ugomvi wake ni wa hali ya juu kabisa. Asimchunguze itakuwaje? Hili nalo pia nilikuwa nataka kulizungumzia, wiki ijayo tutalizungumza kuhusiana na simu. Wenyewe mnajua simu zenu zilivyo ndani yake. Kuna majina hayajulikani, kuna jina linaitwa K, kuna jina linaitwa T, kuna jina linaitwa Kibaha. Eti mtu anaitwa Kibaha, kuna mtu anaitwa Kibaha. Naam, na kuendelea. Ibrahimu alipata zile habari haraka sana, akamfundisha mke wake, akaambia, wakija hao mabwana wakikuuliza mimi nani, fakuli, waeleze hivi, innahu akhi, huyu ni kaka yangu. Dharura ya uongo uliokuwa mubaha pale. Ukimwambia mimi ni mumeo, nitapoteza maisha sasa hivi. Dora hii na mfalme dhalim. Kweli wakaja maaskari, man takunu hadhihi, huyu ni nani yako? Asema innaha ukhti, jamani, huyu dada yangu. Na wewe huyu ni nani yako? Huyu ni kaka yangu. Wakaambia umepona, twende dada. Mnampeleka wapi? Au sihoji. Ibrahimu mke wake akachukuliwa akapelekwa ikulu. Hakuelekea mashariki wala magharibi, zile zile adhkari zake, hasbi Allah wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo mbora wa kutegemewa. Waislamu watu wajifunze sana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allah, Na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbuhu, wallahi Allah anamtosha. Asitegemee hirizi, asitegemee kuziamini sana shughuli zake. Kitu kidogo Mtume anasema ninachokihofia katika ummati wangu sihofii uchache wa mali, adadan wa udada, uchache wa vitu na mali, hata siwahofii, watakuwa na vitu vingi, ila ninachowaogopea dhaifu yakini, udhaifu wa yakini, annatayakana anna Allaha mawjudun, kuwa na uhakika Mungu yupo na atatusaidia. Na Mtume akasema mkiomba dua fakaminun an yustajaba lahu, thibitisheni, kuweni na yakini Mwenyezi Mungu anajibu hizi dua. Lazima uwe na yakini ya hali ya juu sana. Nabii Allah Ibrahimu alisema hapa, sitafuti mapolisi wengine, siendi kuhonga, sijitetei, hasbi Allah. Hata lamma ulqiya fi nari, anatoswa motoni, hakusema maneno mengi, hivyo hivyo hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hawa mitume maneno yao yanaumba. Na ukitaka ufanikiwe katika dua zako usiombeombe tu. Unajua kuomba dua wewe, wafuatishe hao kadmat au waliokufa salafu salih, mitume, haya maneno yao wana ujuzi kumwombea Allah, wana hekima, kwa sababu mtu moyo wake ukiwa hai, moyo wake ukiwa mzuri, wanasema Waarabu, yuqasaru almar'u baina sagharaini walqalbi, mtu hupimwa kwa vinyama vidogo viwili, ulimi wake na moyo. Pale mtu huwezi ukamjua, lakini atakapozungumza, akizungumza tu, akizungumza aqwalu hukama, maneno mazito, maneno yenye hekima, huyo ni mkubwa sana katika watu. Mwingine anazungumza matusi, lakini ni mzee, mpaka babu anatukana yule ule mtoto mdogo sana kwa watu. Uislamu hayanuka hii bodi yako, hata Uislamu hautizame wala hatuko dharau. Na mtu moyo wake ukiwa mzuri, ukiwa msafi, yale maneno ya kawaida anayozungumza wallahi yanakwenda mizaji za Qur'an au yanakuwa Qur'ani hasa. Mpaka akiongea unatamani tu aendelee kuzungumza, kwa sababu maneno yana mizaji, maneno yanakuwa yana nuru. Na wengine wakisapotiwa mpaka na Qur'ani kama kina Umar ibn al-Khattab. Naam, maneno. Kwa hiyo mitume wanajua kuambatanisha dua. Mtizame Nabii Allah Yusuf alipokutana na familia yake, akasema Mwenyezi Mungu amenipa neema kubwa. Baada ya kuingia kidogo gerezani na kutoka, idh nazagha shaitan baini wa baina ikhwati, hapa katikati kidogo shetani alitia ugomvi kati ya mimi na ndugu zangu. Angalia lawama akamtupia shetani, maneno ya hekima. Hakusema baada ya hawa kunipiga na kuniingiza kisimani, hilo hakusema nabii wa Allah. Akasema baada ya shetani kutia ugomvi mimi na ndugu zangu. Lawama hawatupii wao, anamtupia shetani kwamba ndugu zangu ni wazuri, ni huyo shetani tu. Nabii Allah Ibrahim anaomba dua, kisha asema wa idha maridtu fa huwa yashfini. Hakusema wa idha amradhani, Mungu akinipa maradhi baadaye ananipa dawa. Hala, asema wa idha maridtu, na nikiugua mwenyewe pengine mijidhambi yangu. Yani anaonesha kana kwamba ule ugonjwa hautoki kwa Mungu, unatokamana na yeye mwenyewe, lakini shifa inatoka kwa Allah. Sasa wanajua kuzungumza kwa hekima hawa, fuatisha zile dua zao utashinda. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabii Allah Yunus alikaa pahala akafikiria, leo nipo kwenye tumbo la samaki, ana abnaul bait, na mimi naweka historia, najenga msikiti katika tumbo hili la samaki, yoyote hatoweza kujenga msikiti kama mimi. Akachagua maneno Mungu kayasifu, na Mtume akasema katika dhikri yake, fihi ajabu, kuna miujiza katika hii dhikri watu hawajaijua. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbihi, wa akhiruhu al-iqrar.
Mwanzo wa hii tasbihi, mwanzo wake kuna maneno mazito ya la ilaha illa Allah. Wa afdalu dhikr ana qultuhu wan nabiyina min qablu la ilaha illa Allah. Maneno bora tuliozungumza na mitume waliokuwa kabla yangu, hakuna mengine, haya tu, na ni mazito kuliko mbingu na ardhi. Yamo mle katikati yake kuna neno zito subhana. Hii ni tasbihi maalum ya malaika, na vitu vikubwa vikianza kusimuliwa inaanza kuingia tasbihi hii, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Subhana, Mungu mwenyewe ndo kaanza, utaikuta iko pale katikati yake. Mwisho kabisa kuna huo mlango wa toba. Siku Mungu anaumba mbingu na ardhi, cha mwanzo aliumba mlango wa toba. Huyu jamaa kaunganisha unganisha maneno, na Mungu mwenyewe anasema asingemtaja Mungu kwa staili ile, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kasema kidogo tu, arba wa ishirina saa, masaa 24 Mungu kamtoa. Waambatnahu, na kumkirimu na kumheshimu, tukamwoteshea mti unaitwa yaqatin, mtikiti maji, ili upate kumlea Yunus, na tukampeleka nenda kaendelee kufanya dawa. Wamefanya dhikri kubwa mpaka na chuoni asema atakayeisoma mtu kwa siku mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha. Akisema hivyo tu mara 110, atakaloliomba ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu anampa nakdan, kesh kesh, Mungu anampa. Siri za Qur'ani hizi. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Wengine huyo Ayubu 18 sana, mwaka 18 anaumwa tu. Mkewe anambia si uombe upone, ambia siombi. Lakini Mungu asema chukueni kamera ya Qur'ani, imeenda kurekodi pale, mkumbukeni dunia nzima. Wa Ayuba idh nada rabba, pale Ayubu wakati anamuita Mola wake ilikuwa jalalani hapo. Anni masani adhur, Mungu nimepatwa na mitihani, nimepatwa na hasadi, nimepatwa na sihiri, nimepatwa na ukame wa maisha, nimeharibikiwa kila kitu. Mwanaume anaomba ishfini ya Rabbi, niponye. Aliona aibu hata kuomba, anaambia mke wake, wallahi lan ad'u Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Miaka 80 nilikuwa na afya mzuri, leo nina mwaka 18 naugua, siombi ng'o kumwomba Mungu. Kidogo tu kufinywa, wacha kwanza ifike angalau miaka mingine 80 katika mtihani, ikiwa sawa kwa sawa, hapo kidogo naweza nikasema Mungu unanikumbuka, hapo kidogo naweza nikao. Mpaka Mungu mwenyewe anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu. Angalia haya maneno mangapi? Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mimi nimesoma soma kupita pita hizo aya za Qur'ani, lakini mimi sijawahi kuona nabii au kiumbe Mungu mwenyewe ndo anamkubali. Mungu anawaja wangapi Waislamu? Mungu ndo anasema maneno hayo kwa mtume huyu peke yake, anasema inna wajadnahu sabira. Sijaona, sisi tumemkuta ni msubirifu. Jabarun min jibaru sabr, ngome katika majabali ya subra. Huyu jamaa huyu anatisha. Allah, Mwenyezi Mungu anamkubali kiumbe wake, alafu anaongeza ni'mal abd, ni mja bora sana huyu. Mungu kaumba roho ngapi? Ni'mal abd, alafu asema innahu awwab. Hizo zote ni tiketi hizo. Huyu ni mcha Mungu. Sasa Mungu kashamsifia, wewe unataka kujiekti tuna wasanii wa ajabu ajabu. Igiza hawa, tashabahu ma'kirami, jiigizeni, jifananizeni, tembeeni kama watu wema. Fa in lam takunu mithlahum, wallahi hata kama hamjawa kama wao, hata kama hujawa kama Nabii Ayubu, hata kama hujawa kama Nabii Muhammad, fa inna tashabbuha ma'a kirami falahu, kujifananiza kwenyewe tuna watu wema ni kufanikiwa kukubwa. Nakumbuka zama za Nabii Allahi Musa, Katika askari wa Firauni kuna mmoja alikuwa akimfanyia istihzai maskhara Nabii Allahi Musa, akawa anafuga ndevu kama Nabii Allahi Musa, anachukua koti kama lake na joho na mkwaju, mkibiti huyu, alafu anakuja mbele ya kina Firauni anaanza kuchoresha. Basi utakisikia Musa kikija hapa mbwembwe zake, qala Allahu taala ittaqullaha wa atiuni. Anasemaga hivi Musa, wanacheka Allah. Baadaye ilipokuja gharka ya Mwenyezi Mungu wote wakahilak. Yule mfanya istihzai Mungu akamwacha kwa sababu alijifananiza na mja mwema Nabii Allah Musa. Kigezo wako ni nani? Yuko mja mwema zaidi ya Mtume Muhammad ashraf makhluqatillah? Muigize Mtume, alipika vipi? Alipakua vipi? Alioa vipi? Alikuza vipi? Alikabidhi vipi mambo ya furaha? Basi muigize kila sekta, afu mtie ndani ya nyumba yako Bwana Mtume, utaona nusra na baraka ikienea. Na wallahi dhaka halawatal imani, innal imani la halawa, imani ina utamu wake, na utaupata utamu wa imani baada ya kumpata Mungu na Mtume Muhammad. Siku zote sura yako itakuwa ina furaha kwa sababu umempata Mtume. Yuko sahaba anaitwa Khalid Abu Ayyub al-Ansar. Siku Mtume anaingia Madina, akashukia katika nyumba yake, ile kumkaribisha nyumbani kwake, alivyokamata ile kamba ya ngamia, anaambia Mtume, twende kwangu. Yani wafalme wote maraisi wamekushindwa kukupata, Mungu kakuleta kwangu. Wanasema wanachuoni, uso wake ulivyokuwa mkunjufu kalqita alqamar, walikuwa kama kipande cha mwezi, vile anavyotembea kwa madaha na furaha, yakadu an yatilu farhan, anakaribia hata apeperuke kwa furaha. Alijihisi yahmilu baina jambaihi kunuza dunia zimamu dunia kullaha, alihisi dunia nzima katupiwa weye Aba Ayyub al-Ansar. Anatembea mumbasitul wajhi mubtasimun, mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu muda wote. Nyumba yake ina ghorofa moja. Mtume mwanzo alikuwa akikaa juu, baadaye mtume alikuwa akikaa chini, baadaye mtume alipokaa juu yule bwana akawa chini. Furaha ikazidi sana. Na aliulizwa katika maisha, umepata furaha mara ngapi? Ambia, wallahi nimepata furaha mbili katika maisha. Furaha ya mwanzo, ile kitendo cha mtume kuja Madina, akachagua nyumba yangu nitakaa naye, siamini macho yangu, wala usadiku aini, yani wahai wote utashukia mwangu, Jibrili atakuja. Siku ya mwanzo tukampelekea mtume chakula, akala kidogo, alafu tulivyoenda kuchukua vyombo chakula kikawa kimebaki kidogo. Basi yeye na mke wake Umma Ayubu wakawa wanagombania kule alikotia vidole Bwana Mtume Muhammad, yatabarakuna bihadha, ambia sisahau maisha hayo. Na siku alivyokubali kukaa juu, mimi nikae chini, yeye awe kama bosi, nilifurahi. Huyu bwana Waislamu alikufa ana smile, anatabasamu, na muda wote maiti yake ilikuwa ina nuru. Furaha ile anaondoka nayo kwa sababu alimweka Mtume Muhammad katika maisha yake. Waislamu, wallahi wallahi, hizi sunna za Mtume zina raha kubwa sana. Kilemba kina raha sana, kanzu ina raha, lakini si kwa kila mtu. Fa amma man a'ta wattaka wasaddaka bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mtu ambaye a'ta, akatoa, akatoa, iwe mali, iwe wakati, iwe nafsi. Mtu yoyote atakayetoa mambo haya matatu, Mwenyezi Mungu atampa mambo manne. Yaani mtu yoyote akitoa kwa ajili ya dini mambo matatu: ifrighil wakati, wakati wake mwingi mwingi akautoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu nakuambieni, yoyote atakayemtafuta Mungu atampata Mungu. Sisi hatumtafuti Mungu ila kwa shida. Nimefiwa, utakwenda msikitini, hapa utamtaka Mungu. Lakini mtu ambaye anaacha maisha yake mazuri tu, angalau akalale zake kwenye kona za msikiti amtafute Mungu, wallahi atampata na Mungu atakuwa pamoja naye. Akitoa mali sasa, halafu akatoa na nafsi.
Halafu akatoa na wakati mwingi mwingi. Mwenyezi Mungu yeye anampa zawadi ya vitu hivi, vitu vinne. Allah, kitu cha mwanzo anapewa nini ya Rabbi? Tena wanasema wanachuoni, huyu anayetoa haya mambo matatu akipewa haya manne, mawili anapewa duniani, mawili kesho akhera. Na wakasema ikiwa haya mawili hapa duniani hajapewa, mapema akate tamaa na mawili yaliyobaki ya akhera. Tumepewa ni yapi haya? Fa amma man a'ta wattaka wa saddaka bil husna. Ni yapi hayo? Jambo la mwanzo, akitoa mali wakati na nafsi, jambo la mwanzo Allah atampa istiqama, atampa msimamo sana. Nasiyatihi ila al-aqdam, ukitizama utosi wake mpaka chini ya nyayo za miguu utakuta ni shakiri ya Bwana Mtume Muhammad. Hata huulizi huyu Muislamu au sio Muislamu, huulizi. Usione hizi kanzu, usione hivi vilemba. Vilemba havivaliwi tu kichwani hivyo, vinavaliwa moyoni. Musarrifil qulubi, mpaka atie saini. Na anaweza akaiweka saini yake, lakini ukaonekana we sie, kikaanza kukutoka kidogo kidogo, kinatoka hapa kichwani, kinakuwa begani kidogo, mkononi, sandukuni, baadaye mashati makubwa makubwa, jinzi na hivi, hazikatazwi. Lakini wallahi ukivaa hivi vivazi, wanasema hizi sunna zinampamba mtu, na ndo kheri yenyewe, kwa sababu sunna moja ina ghali kuliko mbingu na ardhi. Kwa hiyo mtu akipewa istikama katika dini, kablia, badia, ishraki, dhuha, tahajudi, tasbihi, kwake ni vitu vyepesi sana. Akiwa hakupewa istikama, hata kablia baadia zinamshinda. Angalau wajipambe na sunna za Mtume za ndevu, kwake mwiko. Kanzu angalau masaa yote mpaka niende kutoa darsa msikitini kidogo, apate istikama. Na anayepewa istikama atakuwa mwoga na atakuwa mbali kweli kutenda maasi. Hawezi kuingia mtu guest house na maguo kama yeye, abadan abadan. So yupo katika shakiri ya Bwana Mtume Muhammad. Jambo la pili automatically, unajua anapewa nini? Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anamtengenezea familia yake. Allah anasema ana Allah idha titu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'nati tasiru ila sab'i min alwaladi. Mkinitii naridhika, na nikisharidhika baraktu, natoa baraka. Baraka, unajua maana ya baraka? Huwa jundun min junudillah. Baraka ni miongoni mwa maaskari wakubwa wa Allah. Idha hallat alaika barakatan fi ailatik, Mungu akimsalitisha askari wako wa baraka katika familia yako, wote wanataka dini, si mke si mtoto. Kwa hiyo mimi natoa baraka, na nikishamtoa huyo askari wangu wa baraka, anaenda mpaka koo ya saba, wote wanapenda dini. Utamkuta mtu maskini hata tabatiada bila haijui vizuri, lakini unakuta mpaka mke wake fulu hijabu. Nguvu gani kaitumia? Hata hakusoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kumkubali. Na huyu akiongea maneno yake anakuwa na hekima za hali ya juu. Fattaqullaha yuallimukumullah, mkimcha Mwenyezi Mungu anafungua milango ya elimu na ufahamu. Kuna ilmu matlubu na ilmu mauhubu. Alilmu wa mauhubu yughba min Allah. Kuna elimu inaitwa matlubu, tatahasar ala juhud, hii unatafuta kwa juhudi yako. Lakini kuna elimu inaitwa mauhub, elimu ya kupewa tu, yuhba min Allah. Hii anatoa Allah, haihitaji darsa, na hii inakuja kwa kadri ya taa yako kwa Mwenyezi Mungu, ukawa na ufahamu wa hali ya juu. Familia inatengenezwa. Na mkiniudhi nachukia, nkishachukia nitatoa laana, na nkishatoa laana yangu inakwenda mpaka mtoto wa saba. Ndo akija shekhe nyumbani, wakikutembelea Waislamu, unamwambia mke wako huko huko usitoke, wait, usije ukantia aibu saa hizi. Ukiongozana nayo tangulia au mimi nakuja nyuma, hamfanani, unapata aibu, anakuaibisha, hapendi dini.
Sasa sio kumshawishi, kumsema, kuwa mwesi. Kwanza we mwenyewe ukikawa sawa sawa. Sasa nikuambie, ukiona una msimamo. Mmoja alikuja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan lan asal ahadan ghairak, nieleze chochote Mtume kinachohusiana na Uislamu, halafu sitotaka fatwa kwa mwingine, kitanitosheleza. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo, kuwa ngangar. Thumma istaqim, kuwa na msimamo wa hali ya juu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Walosema Mola wetu ni Allah wakawa na msimamo. Huo msimamo unahitaji taufiki ya Allah. Sasa nikwambie, la mwanzo una msimamo. Ukiwa na msimamo, la pili, familia imeongoka. Sasa kama familia imetengenezeka, haya mawili ya akhera jiandae nayo. Jambo la mwanzo la akhera, hautokuwa masuhulia kwa Mwenyezi Mungu, hutoshikwa shati, utasameheka na maswali hayo. Jambo la pili, utakuwa pamoja na mitume alayhi salatu wassalam, fadhila ya hali ya juu, utakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Na Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar. Waislamu mnaijua Kauthar? Mnaijua Kauthar? Kauthar ni kheri kubwa, ni kisima ambacho ukinywa maji yake hupati kiu maisha peponi. Na hichi ni kisima cha mtu mmoja, cha Mtume Muhammad. Na hichi kisima Mtume, kuna watu maalum atachota maji biadihi sharif, kwa mkono wake mtukufu, alafu atamnywesha kwa mikono yake. Atamnywesha nani? Suhubihi, yule alokamata suhuba ya Mtume Muhammad. Njoo, sija kutupa na nitakwenda nawe peponi, naomba unywe maji ya baraka katika umma. Mwingine atataka kumpa maji, atakatazwa Mtume, asema huyu si katika ummati wako, kaishi tu jina, lakini huyu ni katika kaumu Luti, kaumu Firauni, tutampa sisi maji ya Kauthar, wewe nenda. Aja, Muhammad ushafanya ihsan. Malaika watakuja kumtandika makofi makubwa huyu mtu mpaka ataharibika haribika uso wake, mpaka nyama yake ya uso yote inadondoka chini. Anasema vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waliyahdhari alladhina, watahadhari wale ambao wameenda kinyume na amri zetu, zitawasibu fitna, mitihani mbalimbali duniani na akhera. Wanasema amri, baadhi ya fasiri ni kwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad. Leo sunna ndio jambo dogo. Shekhe, si sunna ni kidogo tu, sunna tu. Sunna sio jambo dogo, sunna ni jambo kubwa. Na sunna kubwa ni kuifanya kazi ya da'wa, ni kuifanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Na ukiifanya kazi hiyo, nusra ya Allah iko pamoja nawe kama Nabii Allah Ibrahim. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ana min duat, mimi ni katika walinganiaji ya Rabbi. Sara mke wangu kakamatwa kapelekwa huko, wewe mwenyewe ndio utamaliza mambo yangu ya Rabbi. Malikun Jabbar akamuona Sara, kiwewe kikamshika, hii mwanamke mzuri, na ni kweli alikuwa mzuri. Akamwambia watu istarihu, aniachieni naye mwanamke huyu nimfanyie machafu, mke wa dai huyu. Fakhala bainahu wa bainaha, wakabakia wenyewe wawili tu. Akasimama anataka kukamata kifua kisafi cha Mama Sara. Mama Sara hakwenda mashariki wala magharibi, alimuomba Allah, alimuita Allah, akasema tena ile alifanya tawasuli. Unajua maana ya tawasuli? Kuomba kupitia imamu. Mungu, kwa sharafa ya Sheikh Ali naomba kadha. Aliomba kupitia sharafa ya Nabii Allah Ibrahim, akasema ya Rabbi Inni amantu binabiyika Ibrahim khaliluk wa ahsantu farji illa li zawji ya rabbi fala tusallit alayya alkafir. Mimi tayari nishamwamini dai wako, mlinganiaji wako, nabii wako Ibrahim, mimi nishamwamini tayari, na nimelinda heshima yangu kwa ajili yake, na kuomba usinisalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka akanichezea mimi mwanamke wa Kiislamu anavyotaka, na kuomba ya Rabbi, na kuomba. Dua ishapigwa hiyo. Akapeleka mkono katika machuchu yake, laqad shullat yaduhu, pale pale akapata stroke, mkono umepooza, hawezi tena jambo. Bibi Sara akawaita.